Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni kusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ndugu msikilizaji, wewe ambaye unasikiliza 107.7 Baraka FM. Hongera kwa kuwa na Jumapili njema yenye baraka tele. Kwa upande wetu Jumapili imekuwa ni njema na yenye baraka nyingi sana. Tumemfurahia sana Mungu, tumemwabudu Mungu sana. Na kama tulivyokuwa tunaendelea na tunaendelea, tumekuwa tukiendelea kujifunza somo linaitwa Thamani ya Wokovu, na ni takriban wiki kadhaa sasa zimepita. Tumejifunza, tumeangalia maandiko, tumeangalia mtu akiokoka inakuwaje, nini maana ya kuokoka tunapozungumza swala zima la wokovu, kwa sababu mara nyingi sana wewe umekuwa umekisikia na wengine tu, hata walevi, mtu amelewa anayumbayumba anasema nimeokoka. Wengine wametunga hadi nyimbo za ajabu ajabu, nimeokoka, nimeokoka. Kwa hiyo imekuwa ni kama tu kakauli mbiu kwa watu, lakini si kweli. Wokovu una maana halisi. Wokovu ni kitu ambacho kinaishi, na wokovu ni jambo kubwa sana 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 ambalo lilimfanya huyu Mungu kutengeneza mpango na kumtoa mwanaye wa pekee kuja kwetu duniani ili kuweza kutupatanisha sisi na Mungu aliye hai. Na tukaona kwamba alimwaga damu yake ya thamani, ambayo damu hii ilikuwa ni zaidi ya damu ya mafahali, ilikuwa ni zaidi ya damu ya kondoo, ilikuwa ni zaidi ya damu ya mbuzi, ilikuwa ni damu ya thamani sana. Kwa hiyo tukaona kumbe wokovu sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha utani utani, sio kitu kidogo kama wengine wanavyofikiria. Na thamani yake ni thamani ambayo hakuna mwanadamu ambaye angeweza kuilipa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa, kwa msingi kama huo, tukaona kwamba pia tukasema hivi, mtu yeyote pia asije akajivuna kwamba mimi nimeokoka, wale ni wapagani, walevi, wauni, hivyo, hamna kitu kama hicho, si nini na nini na nini, mimi nimeokoka, si nini. Yaani mtu asijisifu kwa sababu ya kwamba amefanya kitu chochote kizuri ambacho kimemfurahisha Mungu aweze kumuokoa. Wokovu ni neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni neema. Mwingine anaokoka leo, mwingine kesho, mwingine hivyo hivyo kila siku. Ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo kuokoka ni neema. Hakuna kitu kizuri kama kulivyo kuishi ni neema, kama ilivyo kubarikiwa pia ni neema. Kwa sababu kuna wengi wanafanya bidii, kuna wengi wanafanya kazi, kuna wengi wanaomba usiku na mchana, lakini sio wote katika jamii ni matajiri. Kwa hiyo kama ilivyo neema hii na haya mambo mengine pia ni neema. Lakini neema hii imejikita kwenye maamuzi yako. Haleluya. Kwa hiyo sisi nikasema ni neema, siku moja nitasikia muungurumo wa sauti ya radi, nitasikia mvua inanyesha, nitasikia giza limebadilika, au nitaona malaika amenitokea, bati limefunguka juu hapa nyumbani kwangu, mwanga umekijaza chumba, wingu la malaika limetanda ndani ya nyumba yangu, alafu linaniambia, ndugu Mwayola okoka, ndugu Mwakingwe okoka, ndugu sijui nani okoka, ndugu Daniel okoka. Hapana. Unao uwezo wa kuamua kuokoka leo, sasa hivi, wakati wowote. Biblia inasemaje? Tumesoma sana maandiko haya. Wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa ya wokovu ni leo. Huwezi kujua ni nini ambacho kitatokea. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza hivyo, tumeona na faida nyingi sana za wokovu, tumeona maisha halisi ya wokovu. Na tuliliangalizia pia kanisa la kwanza walipokuwa wanasema mtu ameokoka alikuwa anafanyaje. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niombe alafu nitamkaribisha mwalimu pia aweze kuendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni rafiki mwema na ni msaada wetu wa karibu. Asante kwa upendo wako, asante kwa jioni hii njema tena. Asante Mungu kwa neema yako ya pekee sana ambayo Bwana umetoa muda na wakati huu kuwawezesha watu wako kulisikia neno lako. Katika jina la Yesu, kile ulichokikusudia ninaomba ukiachilie na kikalete matokeo ndani ya mioyo ya watu wako. Katika jina la Yesu tunaiachilia yote mikononi mwako. Amen. Karibu.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wote kwa jina la Yesu. Kwa majina ni Mwalimu Makonese. Tunaendelea na kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu. Natumaini umekuwa na Jumapili njema.
Asante sana Mtumishi Mwakalonge kwa utangulizi huo. Tumekuwa na somo hili la uokovu, thamani ya uokovu, na leo tunaendelea mbele kuzungumzia uokovu, thamani yake. Haswa tunalenga mtenda dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kifupi, thamani ya uokovu kwa mabano mtenda dhambi. Mnajua makanisani, kanisa la leo sana sana linatafuta watakatifu, au mtu anatakiwa awe mtakatifu ndo akae ndani ya kanisa. Imekuwa kama dini, tungesema kwa Kiingereza a religion. Hii ndio imekuwa shida kubwa sana, kimekuwa kikwazo cha watu waweze kuokoka. Lakini tutazame Yesu anaonaje mwanadamu, anamwonaje mtenda dhambi? Yesu alipenda watenda dhambi. Kitu ambacho hakupenda yeye ni dhambi, lakini mtenda dhambi alimpenda kiasi kwamba akawa tayari yeye mwenyewe, kwa Kiingereza tunasema he laid his life down, alitoa uhai wake kwa ajili ya mtenda dhambi. Maana yake alikuwa na upendo wa ajabu sana. Hata Mungu mwenyewe alikuwa na upendo wa ajabu sana, ndio kwa sababu akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili ya ulimwengu uweze kuokoka. Kwa hiyo Mungu kinachomchukiza ni dhambi, lakini hamchukii huyo mtenda dhambi kama atasikia sauti ya Mungu, atakaposikia neno la Mungu. Mwingine anaweza akawauliza kama mtumishi alikuwa anavyosema kwamba labda mwingine anasubiri asikie mgurumo mkubwa sana ambayo utamtaja kwa jina, alafu ndo ataokoka. Hapana, sauti ya Mungu ni neno la Mungu la kweli. Injili ya kweli unapoisikia, hiyo ndo sauti ya Mungu. Kama alivyosema Yesu, akasema wanakondoo wangu wanasikia sauti yangu. Sio kwamba hivi utakuja kusikia sauti ya ajabu fulani au utasikia inaweza ikatokea kweli, hatukatai, lakini sauti kubwa ya Mungu kwa kizazi hiki tulicho nacho ni injili inapohubiriwa, injili ya ukweli, injili inayozungumzia uokovu. Hiyo ni sauti ya Mungu ambayo inakuwa inakuita wewe mtenda dhambi, inakuwa inaniita mimi mtenda dhambi, kwa sababu Biblia inaonyesha wazi kwamba sote tumetenda dhambi, alafu tukapungukiwa utukufu. Kwa hiyo nikijitazama mimi, nikitazama ulimwengu kama ulivyo, sote ni watenda dhambi, kwa sababu Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo Mungu akitazama ulimwengu kama ulivyo, aliona kabisa kuna uhitaji wa kumtuma mwanaye, akaona kuna uhitaji wa damu ya Yesu Kristo imwagike kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Sasa wewe unaposikia hii sauti ya neno la Mungu, ndio unatakiwa uchukue maamuzi. Mungu atakusaidia. Cha msingi, kitu cha kwanza kama tulivyosema, uweze kuokoka, unatakiwa usikie neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa tunazungumza na kuhubiri, sio kwamba tupo kuonyesha sana kwamba wewe ni mtenda dhambi sana kuliko watu wengine. Hapana. Ni sauti ya Mungu inakuwa inazungumza kwamba ufanye an awakening, ikuamshe kwenye usingizi ulionayo kwenye dhambi. Inawezekana maisha unaoishi unaona kabisa ni sawa tu, mbona hakuna shida, ninaishi vizuri na watu, kiasi kwamba ukahisi inatosha. Hapana, haitoshi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaposikia hii sauti, unaposikia ili neno la Mungu, ndio sauti ambayo itakusaidia kuamka kwenye usingizi ambao uko nao kwenye dhambi, uweze kumfuata Yesu. Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa 27 hadi wa 32.
Biblia inasema, baada ya hayo akatoka, akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi fanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na Kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akamwambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Haleluya. Tunaona hapa ni Yesu yuko kwenye huduma yake, akawa anaonekana yuko na watenda dhambi, akawa anaonekana yuko na watoza ushuru ambao watu dini ya Kiyahudi ilikuwa ikiwaangalia, ilikuwa inaona kabisa hawa ni watenda dhambi, hawafai kabisa. Wakaona kabisa kama huyu mbona ana shida huyu, kwa nini anapenda kuwa na watu wa namna hiyo? Kama hata kanisa la leo lilivyo, imekuwa kama ni utamaduni kwamba wewe ukishaokoka unakuwa tu na watakatifu muda wote, ambacho ni kitu itakuwa ngumu sana. Sasa kwa wale ambao hawajaokoka wataokoka namna gani kama hatutowafikia? Haleluya. Now kumbuka, wakati Yesu anaanza huduma yake, Mungu alikuwa ameweka agano na wana wa Israel, akawa ameanza nao akasema ni taifa teule. Lakini kumbuka, wakati wanaendelea kukaja kukaingia dini ya Kiyahudi. Nao kuna labda hujawahi kusikia, dini ya Kiyahudi ni kitu tofauti na agano ambalo Mungu alikuwa ameingia na wana wa Israel wakitumia Musa kwenye hilo agano. Na ukiangalia kwenye ile agano, watu ambao walikuwa wamepokea wafundishe Torati walikuwa Walawi peke yao. Lakini miaka ilivyozidi kwenda mbele, inaenda inaenda, wakaanzisha shule za dini, wakaanzisha college za theology, ningesema hivyo. Ndio wakaanzisha hao watu wanaitwa Mafarisayo. Ukienda kwenye Biblia ukisoma Agano la Kale hauwezi kumkuta Mfarisayo kwenye utaratibu ulikuwa umewekwa na Mungu, kwa sababu ilikuwa kazi ya Walawi wakiwa makuhani kufundisha neno la Mungu. Lakini walivyozidi kukaa ndani ya ile agano, wakaanza kutengeneza dini. Haleluya. Na Yesu na yeye alipokuja, Yesu hakufundisha dini, alifundisha kuhusu the kingdom of heaven, ufalme wa mbinguni. Anapotuita ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, lakini ndani ya ufalme wa mbinguni kumekuwa tena na dini ndani yake. Watu wametengeneza dini, ndio kwa sababu unakuta mwingine anasema dhehebu yangu inasema hivi. Yamekuwa mambo ya dini yametengenezwa ndani ya Agano Jipya. Haleluya. Nao walipotengeneza dini la Kiyahudi ni kitu tofauti kabisa na Agano la Kale, kwa sababu kwenye Agano la Kale kulikuwa hakuna Wafarisayo, kwenye Agano la Kale kulikuwa hakuna waandishi, kwenye Agano la Kale kulikuwa hakuna the Sadducees. Lakini ukawa mfumo uliotengenezwa, watu ambao walikuwa wamepewa mamlaka ya kufundisha neno, ya kukaa na neno, ya kufundisha neno kwa wana wa Israel, walikuwa wana wa Lawi wakiwa makuhani, na watu wengine walikuwa wanasaidia, lakini wakiwa wana wa Lawi. Haleluya. Lakini tunapoona hapa tunakutana na dini ya Kiyahudi. Sasa kwenye dini ya Kiyahudi wakatengeneza vitu ambavyo vilikuwa havipo kabisa kwenye maandiko na vitu ambavyo walikuwa wameambiwa wawafundishe wana wa Israel. Tunawakuta tena hawa watu. Labda tusome Mathayo 15 kuanzia mstari wa kwanza.
Mathayo sura ya 15.
Kwa hivyo wakatengeneza utamaduni fulani, ikawa kama vile ndio hiyo tayari imeshakuwa ndio dini, lakini ukiwa utaratibu tu walioujengea wao wenyewe.
Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi hamuihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Amen. Nafikiri unaona kabisa hapa tayari ukisoma Biblia Vizuri, hautuona amri yoyote ilikuwa inasema watu wanatakiwa wanawe kabla hawajala chakula, lakini wao tayari ikaonekana kama vile ni dhambi kubwa sana. Watu walikuwa wameshatengeneza dini yao ndani ya Agano la Kale. Alafu ukiangalia vizuri tena, Wafarisayo na hao waandishi na hawa the Sadducees ni watu ambao walikuwa wanatoka kwenye kabila yoyote ile. Kwa hiyo mtu alikuwa anaweza akaenda kule, alafu ndo wakawa tena ndo wazee wa dini, ndo wakatengeneza kitu kingine kilikuwa kinaitwa the Sanhedrin. Ilikuwa baraza la wazee wa dini. Lakini ukienda kwenye Agano la Kale, hayo mambo alikuwa hayapo. Ukiangalia vizuri sana sana, ulikuwa unakuta kuna nabii alafu kuna kuhani, na ofisi ya kuhani ndio ilikuwa na Walawi wakimsaidia, kukiwa na kuhani mkuu na makuhani ambao wanakuwa wako karibu na watu ambao ni wana Walawi, ndio walikuwa wamepewa hiyo kazi. Lakini siku zilipozidi kwenda, nao wakatengeneza dini ndani ya Agano la Kale. Ndio kwa sababu hata siku ya leo hii ndani ya Agano Jipya kumetengenezwa tena dini ndani ya Agano Jipya. Ndio kwa sababu unakuta nabii fulani mafundisho yake na dini yake haiendani na ya mtume fulani, haiendani na kanisa fulani, na kanisa fulani inapingana na kanisa fulani. Alafu ukiangalia vitu wanavyopingana hautovikuta kwenye Biblia, lakini ni utamaduni wao, ni tusema kama walivyosema mapokeo ya wazee. Wakatengeneza utamaduni, wakatengeneza mapokeo. Huyu nabii ametengeneza utamaduni wake na mapokeo yake ambayo yako nje na mafundisho ya Yesu Kristo. Haleluya! Alafu watu wakavishikilia hivyo kama walivyoshikilia hawa Mafarisayo. Wakaanza kusema hivyo, wewe na wanafunzi wako mnahalifu kabisa mapokeo ya wazee. Kwa sababu gani? Wakaonekana kabisa ni watu wa hovyo, hawafai kabisa. Lakini kitu ambacho walikuwa wanaambiwa washikilie, ukienda kwenye Torati ulikuwa huwezi kukuta hayo mambo. Na ukumbuka tena, ukisoma Biblia vizuri hautokuta masinagogi kwenye Agano la Kale. Ulikuwa unakuta hekalu tu, ndio watu walikuwa wanaenda, kama watu wanaenda kwenye ibada, ndio kulikuwa kunapatikana kuhani mkuu na makuhani wengine, ndio ibada ilikuwa inafanyika pale. Lakini siku zilivyozidi kwenda, wakaanza kujenga masinagogi. Hayo masinagogi akiwa anaendeshwa na kwa dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa kinyume kabisa na maagizo ya Mungu, ambayo alikuwa kinyume kabisa na Agano la Kale ambalo lilikuwa linatawala kati ya wana wa Israel na Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapokutana na hawa watu waitwao Wafarisayo, waitwao waandishi, ni watu ambao walikuwa wameshatengeneza dini ambayo ilikuwa iko nje na utaratibu na agano lilikuwa limewekwa na Mungu. Mungu aliweka makusudi kwa sababu alikuwa anajua kabisa, ikiwa kama mfano, alijua kabisa hata itakapofika Agano Jipya, ndani ya Agano Jipya watu watatengeneza tena dini. Watu wameshikilia dini kuliko kushikilia Yesu. Mtu anasema sisi dini letu, sisi dhehebu yetu inasema hivi. Hiyo imekuwa dini kuliko kusema hivi Mungu ndani ya neno lake anasema kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa sababu imekuwa shida kweli kuliko watu kuhubiri neno la Mungu, kuona kabisa Mungu anasemaje kuhusu mtenda dhambi. Yesu akitazama akiona mtenda dhambi, yeye anaona nini kwa mtenda dhambi? Ndio kwa sababu Wafarisayo wakamhukumu haraka sana, kusema yeye anasema huyu ni Mesia. Mbona watu wenyewe anaoshinda nao ni watenda dhambi hawa? Haleluya. Haleluya. Na usikiliza ndugu yangu, sikiliza mpendwa. Yesu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi, ambaye tunasema kama tulivyosema mwanzoni kwamba Yesu anampenda huyo mtenda dhambi. Ndio kwa sababu hata kabla hajazaliwa akaona inastahili afe kwa ajili ya huyo mtenda dhambi. Kitu ambacho anachochukizwa nacho ni dhambi zile ziliko ndani yake, lakini huyo mtenda dhambi Mungu ana mpango naye.
Amen. Inawezekana unanisikiliza jioni ya leo, watu wameshasema wewe ni mtenda dhambi haufai, wewe ni mzinzi haufai, wewe ni mwizi haufai, wewe ni mbea haufai. Lakini nimekuja jioni ya leo nikuambie, Yesu anakupenda, Mungu anakupenda. Ukisikiliza neno lake, ukiamua wewe kusema hivi, mimi nimeamua Yesu awe Bwana na Mwokozi wangu, atakuokoa, atafuta dhambi zako, atakupa wewe uanze upya. Haijalishi ni dhambi gani. Unajua watu wanahesabu dhambi kusema huyu ana dhambi kubwa sana, alafu watu wanaona kabisa wao ndio watakatifu, kama ilivyokuwa hawa Wafarisayo. Walikuwa wananyosha vidole kabisa kusema huyu anapenda sana kukaa na watenda dhambi. Alikuwa anamnyoshea vidole huyu Yesu kusema hata wanafunzi wake hawapati, ni wahalifu kabisa, hawafati mapokezi ya wazee, utamaduni za wazee. Tunajua kabisa watu wakifika sehemu wanatakiwa wanao ndo wakuu wale, lakini hawa watu wake ni waovyo sana. Imekuwa sawa sawa na kanisa la leo, imekuwa sawa sawa, kumekuwa na dini ndani ya Agano Jipya. Huyu anashikilia hiki, wengine wanashikilia kama usipoamini kuhusu hii siku hautofika mbinguni. Kama usiposali kwenye siku fulani hautofika mbinguni. Kama usitofanya kitu fulani hautofika mbinguni. Kama usitomfuata nabii fulani wewe mambo yako hatoenda sawa. Hizo zimekuwa dini ndani ya Agano Jipya. Haleluya.
Amen.
Yesu alipokuja alimpenda sana mtenda dhambi, akaona inastahili kwa thamani yote tuliyoonyesha ya wokovu, alikuwa anamfuata mtenda dhambi. Sio kwamba alikuwa anatafuta mwenye haki, hapana, alikuwa anamtafuta yule ambaye ni mtenda dhambi. Alafu Yesu anapozungumza kusema hivi, sikuja kwa yule mwenye haki, sikuja kwenye yule ambaye ni Wafarisayo walikuwa wanajisabia ni wenye haki. Lakini Biblia inatufundisha vizuri kabisa. Unajua namna alikuwa anavyoongea ilikuwa kama vile it was sarcastic, sarcasm, kama vile anaona kabisa watu hawa hawaelewi kabisa anaposema sikuja kwa wale wenye haki. Lakini ukisoma Biblia inasema hakuna mwenye haki, kila mtu ametenda dhambi akapungukiwa utukufu. Lakini alikuwa anawazungumzia hao Wafarisayo, alikuwa anawazungumzia hao waandishi. Wao walikuwa wanajiona kabisa ni wenye haki, wao walikuwa wanajiona kabisa ni watakatifu. Lakini akasema mimi sikuja kwa nyie mlioshikilia dini kwa namna hii, nilikuja kwa ajili ya hao watenda dhambi, hao hao walevi, hao hao unaosema machangudoa, hao hao unaosema hawafai kwenye jamii, ndio nimekuja kwa ajili yao. Inawezekana wewe kwenye familia umesemekana umeshashindikana, lakini Yesu alikuja kwa ajili yako. Haleluya! Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Inawezekana kabisa kwenye mtaa unaotokea wanasema huyu mama hafai kabisa, alafu kwa kweli hata na wewe unajiona kabisa haufai kabisa, kwa sababu umehangaika na wewe kweli. Sio kwamba wewe unachukia watu kiasi hicho mpaka unawaroga, mpaka wewe ni mchawi. Unakuta tu ni mapepo anakuendesha, unakuta ni vitu umevirithi, mnashindwa kabisa hata ufanyaje, lakini unakuta yayo mapepo akishakuja juu yako unakuwa mhalifu, unakuwa mtu anatesa watu mtaani kwako. Lakini Yesu alikuja kwa ajili yako, yupo leo aweze kukuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kabisa watu wakikuona wanasema wewe haufai kabisa, wewe ni malaya wa mwisho. Lakini ukiangalia sio kwamba uliamuka ukiwa malaya hivyo. Unaweza ukasema mi maisha alianza akawa ngumu, nikawa sina hata sehemu ya kuanzia, vikaanza mdogo mdogo. Sasa mpaka sasa hivi unasema hivyo, hauwaelewi wakikwambia kuhusu umalaya, kwa sababu unasema mimi kama kusomesha nimesomesha watoto wangu kupitia huo umalaya. Kumbe ni shetani alivunja nguvu za wewe za uwezo wa kuendesha maisha, akushikilie kwenye hiyo sehemu uliyopo, akushikilie kwenye hiyo dhambi inayokutesa. Lakini nimekuja na ujumbe kwamba Yesu anakupenda wewe kama ulivyo. Ukiamua leo kumfuata, atafuta dhambi zako, atakupa msamaha, atakusafisha wewe, utakuwa kitu kipya, utakuwa kiumbe kipya, uanze upya na Yesu. Haleluya.
Amen.
Waulize watu wanayotumia bangi. Sio rahisi mtu aamke tu kusema hivi naacha bangi. Unahitaji nguvu ya Yesu Kristo.
Sio rahisi mtu amezoea tu kusema hivi akidanga anapata 100,000, aache hayo maisha aanze kuuza nyanya. Inahitaji nguvu ya neno la Mungu, kwamba yeye ukimpokea huyu Yesu ana uwezo wa kuondoa hata ile shauku ya kutenda dhambi, ya kuondoa ule uwezo ambao ulikuwa ukienda juu yako, unaweza nao kabisa uwezo kuacha ile dhambi. Anao uwezo wa kukuwezesha wewe kuishi maisha matakatifu. Alikuja kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Unajua kumekuwa na watu mfumo uliopo wa makanisa ya leo, watu wanapimwa utakatifu wao kwa namna wanavyotoa kanisani. Ndio kwa sababu hata kanisani kwenyewe kuna watu wanahitaji injili, wameshakuwa wazee wa kanisa, lakini wao wenyewe ni watu wanaishi kwenye dhambi, hajawahi kutoka kwenye mashiko ya shetani ya dhambi. Yuko ndani ya kanisa lakini anateswa sana na dhambi, anateswa sana. Kuna wachawi kabisa waliobobea wako ndani ya kanisa wakiwa wazee wa kanisa, wana uwezo wa kuroga hata washirika. Haleluya, haleluya. Kuna wazee wa kanisa, hata wachungaji wanaogopa kuwang'oa kwenye zile nafasi kwa sababu ni wachawi wa kubobea kabisa, au wanahitaji neno la Mungu na nguvu za Mungu. Haitoshi, watu wamekumbatia kitu kinaitwa dini ndani ya Agano Jipya. Ndani ya makanisa kumejaa dini. Kusema hivi mtu aonekane, kumekuwa na vigezo, mtu awe mzee wa kanisa. Kumekuwa na vigezo, mtu awe nafasi tofauti tofauti zilizowekwa kanisani. Sio kwamba utakatifu, hapana. Wakionekana wewe unatoa sana, mtu mwenye uwezo wa kifedha akiingia kanisani, baada ya miezi miwili mitatu tayari unakuta tayari naye ameshapewa nafasi ya uongozi. Oh, kanisa la leo, Mungu atusaidie sana. Haleluya.
Amen.
Kumekuwa na dini ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya Agano Jipya. Yesu alipokuja hakuja kutufundisha dini. Kama hapa tunaona kitu kinaitwa dini ya Kiyahudi, ilikuwa tofauti na agano la kwanza la kale ambalo tunaliona Mungu akifanya na wana wa Israel. Lakini ndani yake ndo wakajenga inaitwa Judaism. Hadi leo ukienda kwa Waisraeli kule Palestine ipo hadi leo. Imekuwa dini, lakini sio agano kama lilivyokuwa mwanzoni. Haleluya, haleluya. Ndio imetokea kwenye kanisa la leo. Ndani ya kanisa mmejengwa, mmekuwa na madini ndani ya Agano Jipya. Na watu wameshikilia sana kwenye dini kuliko kushikilia Yesu. Watu wanatafuta sana watu waelewe kulingana na dini iliyopo kuliko kutafuta neno la Mungu na Yesu mwenyewe ameagiza nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo huyo unayosema kabisa hafai kabisa, ndio Yesu akimtazama anamuona anafaa, kwa sababu wakati anazungumza na kanisa ya saba, the Laodicean Church Age, anasema hivi, sio wa baridi, sio wa moto, watu wako katikati. Yesu yuko tayari kushughulikia ambayo ni wa baridi kabisa, yuko tayari kushughulika na ule wa moto, lakini huyu wa katikati ambayo wameshikwa na dini wako hatari kubwa sana. Ni watu ambao wanajua kusema Bwana Yesu asifiwe, alafu ni watu wanajua kabisa kusema hivi mwana kondoo ameshinda, lakini ndani yao mumejaa dhambi zote ambazo unaweza ukafikiria. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nimekuja na ujumbe siku ya leo kwamba Yesu anapenda huyo mtenda dhambi. Kitu anachochukizwa nacho ni dhambi iliyo ndani yake. Hiyo dhambi itaondokaje? Damu ya Yesu. Ukishasikia neno la Mungu ndio linaweza kung'oa zile dhambi, uanze upya na huyu Yesu. Haijalishi umeua watu wangapi, haijalishi umelala na wanawake wangapi, haijalishi umelala na wanaume wangapi, haijalishi umetoa mimba ngapi, lakini ukikutana na huyu mwanaume anaitwa Yesu, anaweza akakufanya wewe uwe kitu kipya. Anaweza akakufanya wewe uanze upya na yeye, usiwe hata na dhambi itakayokumbukwa tena. Damu yake inaweza watu wakabaki wanakuona wewe, wanakushtaki, wanaona kabisa wewe una hatia, lakini yeye anakuwa amemalizana na wewe na mbinguni utaenda.
Lakini watu wanachukulia kipimo cha kutembea na Yesu ni namna watu wa kanisani wanavyokuchukulia, kusema yule ni mtumishi wa Bwana, yule anaenda vizuri na Bwana. Unajua kinachofanya waseme anaenda vizuri na Bwana ni kwa sababu kila Jumapili yuko kanisani. Sio hivyo tu, na yeye anaimba imba, anaruka kwenye kwaya. Haleluya. Lakini wewe ndani yako unajua kabisa, hata nafsi yako inakushuhudia kwamba hivi Yesu akirudi siku ya leo mbingu hautoingia. Na Biblia imesema vizuri kama tulivyozungumza wiki iliyopita ile, kusema hii njia ni nyembamba, alafu ni wachache sana watayoingia. Kwa wingi wa makanisa yaliyopo Mbeya, tukiangalia mambo tutumie neno la kawaida linalozungumzwa kwamba kuna kitu kinaitwa dini. Wanasema kuna dini ya Kikristo, alafu kuna dini zingine. Ukiangalia kama mkoa wa Mbeya kama ulivyo, ni mkoa unajulikana kabisa ni wa dini ya Kikristo. Haitoshi, watu wameshikilia dini, lakini Yesu hakuja na dini, hapana. Yesu alikuja na neno ambalo anazungumzia ufalme wa mbinguni na agano jipya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu watu wameshikilia dini, ndio unaona kabisa hakuna ushirikiano kati ya dhehebu A na dhehebu B. Kila mtu anachoshikilia anaona kabisa yeye ndio bora kuliko. Kitu kinachoweza, kipimo cha ubora wako ni neno la Mungu. Kipimo cha ubora wako ni kitu alichofundisha Yesu. Hayo mambo mengine yote watu wanayoshikilia hata kufikisha mbinguni. Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda kama ulivyo. Ukiamua siku ya leo, haijalishi una miaka mingapi uko ndani ya kanisa, haijalishi una miaka mingapi, inawezekana ulizaliwa kabisa ndani ya kanisani, inawezekana kabisa baba yako wewe ni mchungaji, lakini baba yako kuwa mchungaji haimaanishi utaenda mbinguni, hapana. Mama yako wewe kuwa mzee wa kanisa haimaanishi utaenda mbinguni, hapana. Familia nzima kujulikana kabisa ile kanisa la pale ICS ndio waliojenga, sio kitu ambacho kitakiwa kufikisha mbinguni, hapana. Anayeweza kukufikisha mbinguni ni Yesu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu ni rahisi sana, unajua mtu ambaye hajawahi kuokoka, watu waliozaliwa kanisani ni wangumu, ni watu wako mbali sana na uokovu, kwa sababu wanajua kabisa utamaduni wa kanisa. Wanajua kabisa kama ilikuwa inapozungumziwa na Wafarisayo na waandishi kusema hivi, hamfuati mapokezi ya wazee, hamfuati utamaduni wa wazee. Hawa vijana au hiki kizazi ambacho kilichokulia kanisani kinajua mapokezi yote, kinajua utamaduni zote. Kwa hiyo inakuwaga ngumu. Kama ni Bwana Yesu asifiwe, wanaelewa kabisa. Kama ni kujiunga na vikundi vya kanisani wanaelewa kabisa. Kama ni kucheza kwaya wanacheza vizuri, lakini ndani yao wokovu hamna. Haleluya.
Amen.
Haijalishi una miaka mingapi uko ndani ya kanisa, haijalishi una miaka mingapi wewe unasali sehemu unayosali, lakini kumbuka Yesu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Hata hivi ninavyozungumza, hata nafsi yako inakushuhudia kusema tukihesabu watenda dhambi, na mimi niko ndani ya hiyo idadi. Nimekuja jioni ya leo kukuambia hivi, Yesu alikuja kwa ajili yako. Sio kwamba dhehebu yako ndio ilikuja ikuokoe wewe, hapana. Hapana, hapana, hapana kabisa. Hakuna dhehebu au kanisa inayoweza kukuokoa. Kinachoweza kuokoa ni damu ya Yesu, ni Yesu mwenyewe ndo alikuja kwa ajili yako. Lakini kitu kinacho sikitisha sana, tumeshikilia sana kwenye mafundisho ya kidini kuliko kutafuta mafundisho ya ufalme wa mbinguni. Amen.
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 Ndio kwa sababu kwenye makanisa ukuonekana mara nyingi unakuwaga unapita sehemu, unajua watu mpaka kuna watu wengine wameacha kazi walikuwa wanafanya, wanaambiwa kazini kwako kumejaa sana watenda dhambi. Yesu mwenyewe wakati anaomba alisema kabisa, akasema siombi kwamba muwatoe kwenye huu ulimwengu, hapana, lakini Mungu uwalinde waweze kufika mbinguni. Kuna watu wengine wanaona kabisa wewe ni mpagani sana kama unafanya kazi ambako kuna watu wengine hawajaokoka, au kama bosi wako ana dini tofauti na ya kwako, wanaonekana kabisa kama na wewe umeshasogea kuwa mpagani. Sio kweli.
Kumbe kama wewe ndani yako umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu amekuweka kwa makusudi uwe kwenye sehemu hiyo, uangaze nuru ya Yesu, uangaze nuru ambayo Yesu aliyokuja naye, uwe wewe uliotumwa kwa ajili ya wale watu ambao wanayokuzunguka pale ofisini, waokoke kwa sababu yako wewe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Lakini wale walio watakatifu, najua kanisa ya leo inatafuta watu walio watakatifu. Mimi nilikuwa nahisi kabisa kama kuna sehemu ambayo tunatakiwa tukute watu ambao ndio watenda dhambi ni kanisani, kwa sababu mtu akiwa anatenda dhambi ni mtu kama vile ni mgonjwa, anahitaji huduma ya hospitali. Ni kitu gani kinaweza kikaganga moyo wako? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikajenga nafsi yako iwe sawa na Mungu? Ni sehemu inaitwa kanisani ambako ukienda ukisikia neno la Mungu wewe utakuwa sawa sawa na Mungu. Lakini kinachofuata ni kama vile wanafukuzwa, tunatafuta waliookoka wajiunge na sisi, wanaojua kusema Bwana Yesu asifiwe, wanaojua kucheza muziki, wanaojua kuimba sana na kucheza kwenye kwaya. Mpaka mtu akijiunga, mtu akiongea kusema jamani, mimi nilikuwa malaya wa mwisho, watu wanaanza kumtenga kanisani, hafai huyu, muwe makini huyu, uwe makini, asogele sogele mume wako. Mpaka mtu anasimangwa, mpaka watu wanaogopa kutoa ushuhuda wa namna Yesu alivyowaokoa. Kwamba hivi akitaja kusema mimi nilikuwa mlevi, hata mtu akija kuchangia kwenye majadiliano au kwenye vipindi vya kufundisha neno la Mungu, watu hawamsikilizi kusema huyu mlevi. Ukienda makanisani hadi kuna watu hadi leo wananyoshewa kidole kwamba ni walevi, kwa sababu alitoa ushuhuda ya namna Mungu alivyomuokoa. Hadi leo kuna watu wananyanyapaliwa makanisani kwa sababu mtu ametoa ushuhuda kusema jamani, huyu Mungu amenikuta wakati najiuza niko baa. Haleluya, haleluya. Kumekuwa na watu wenye haki sana, wanaona kuna watu fulani ambao hawafai kabisa wao kuwa wana wa Mungu. Kuna watu fulani hawafai kabisa wao kuitwa walokole. Yesu hakuja kwa wale ambao wako na haki, hapana. Alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Nisikilize wewe unayoitwa mtenda dhambi. Inawezekana kabisa wewe kazini kwako unajulikana wewe ni mtenda dhambi, kwenye familia yako unajulikana wewe ndio mtenda dhambi asiyofaa. Ngoja nimekuja na neno hili kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako. Ana uwezo wa kutengeneza maisha yako, ana uwezo wa kukusamehe dhambi zako, ana uwezo wa kukuondolea dhambi zote hizo, utembee naye na mbinguni utafika. Haleluya.
Amen.
Haitoshi kusema hivi mimi nasali sehemu fulani. Hicho sio kibali cha kukufikisha mbinguni, hapana. Na Yesu hakuja kwa ajili ya dhehebu fulani, hakuja kwa ajili ya dini fulani watu walioshikilia. Alikuja akizungumza kuhusu the kingdom of heaven, ufalme wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hicho ndo kitu kikubwa sana, kwamba sehemu ulipo wanauzungumzia huu ufalme wa mbinguni, au ni kuzungumzia tu ubora wanaoona wako nao kuliko watu wengine. Kitu kimoja tu, kipimo cha ubora ni neno la Mungu. Neno linafundisha nini, na wewe umeshikilia nini, na wewe maisha yako yamekaa vipi na huyu Mungu na neno lake. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu yupo, yuko tayari kushughulika na wewe. Angalia hata kanisa la kwanza baada ya Petro. Petro aliambiwa kabisa na Yesu kusema wewe utanikana. Akasema hapana, haiwezekani. Na kweli ikatokea akamkana kabla ya jogoo kulia, yani akamkana, lakini alilia sana, akaona kabisa yeye hafai. Kumbuka maneno anayozungumzwa na malaika aliyowapa maagizo wale watu walioenda pale kaburi ya Yesu. Akasema hivyo, waambieni wanafunzi tukutane Galilaya. Haleluya. Lakini akasema mumwambie na Petro, kwa sababu walijua kabisa mpaka sasa hivi kanisa walikuwa wameshatengeneza dini, wameshaona Petro hafai. Mpaka Biblia inataja kabisa yule malaika akasema hivi, mumwambie na Petro. Kwa sababu baada ya hapo walikuwa wameshakaa kabisa kusema jamani, haya mambo hafai, tumebaki 10.
Yuda amemsaliti Yesu. Sio Yuda tu, huyu na Petro alimkana huyu. Ndio kwa sababu pakawa na msisitizo kusema mumwambie na Petro. Makanisa hayachelewi kukutenga watu pembeni kusema hawa hawafai. Kanisani ndio mmejaa watu wengine ambao hawafai, ni vile tu hawajajulikana. Wale wanatakiwa watengenezwe. Unajua inapochukuliwa hatua ya kwamba hivi mtu ameshindikana mpaka anafukuzwa, ni yule mtu ambaye watu wamejaribu, wameshughulika naye, sio kwamba tu mtu ameteleza anatakiwa aondoke. Haleluya.
Amen.
Wewe unamfukuza, wewe ndio unakuwa mtu kuchochea kusema afukuzwe, wakati Yesu anasema amekuja kwa ajili ya huyo. Una mbingu wewe, una mbingu ulizipata wapi? Mpaka mnafanya kazi ya wachungaji iwe ngumu kabisa. Mchungaji anaelewa wito wake. Wito wake ni kuwasaidia ya kondoo, kuwalisha. Anapozidi kulishwa neno la Mungu, mtu wa ndani anabadilika na matendo ya mtu yanabadilika. Wakati mchungaji anashughulika na maisha ya muumini, watu wanapiga kelele makanisani, mpaka hata makanisani anajulikana kusema mtu fulani akiwa na jambo likifika kwa mama fulani, kanisa kutakuwa na mafarakano kabisa. Anasema yeye mtu fulani amefanya hivi, yeye mchungaji mbona anawagumbatia? Wewe umeitwa na Mungu kwa ajili ya kazi hiyo. Unajuaje Mungu amemwambia nini mchungaji kuhusu huyo mtu unayemwita mtenda dhambi? Wewe umekuwa sawa na Mfarisayo, umekuwa sawa na waandishi. Wanasema kabisa huyu anapenda kuwa na watenda dhambi. Wachungaji wamechoka, wananyoshewa vidole. Hey, mtu fulani yuko hivi, mbona mchungaji hachukue hatua? Mafarisayo wamejaa kanisani, waandishi wamejaa kanisani, kazi yao ni kunyosha vidole kusema huyo ni mtenda dhambi, kama ilivyokuwa hapa hapa wakati hawa ni washika dini, kwa sababu wangekuwa wameshika neno la Mungu wangeelewa kabisa Yesu amekuja kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho ulikuwa unatakiwa ufanye ni kuomba sana kwa ajili ya huyo mtumishi, ni kuomba sana kwa ajili ya huyo ndugu, ni kuenda pembeni kumchukua kusema ndugu, njia unayotembea sio sahihi, neno la Mungu linasema hivi, fanya hivi na hivi, utengeneze maisha yako uweze kufika mbinguni. Lakini kinachoshikiliwa na watu ni kusema huyu hafai kabisa, mbona mchungaji amfukuzi? Wewe ndio umeitwa kwa ajili ya kufukuza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua Yesu alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Haleluya. Tusome waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 15.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa,
Ni neno la kuaminiwa, alafu nastahili kukubalika kabisa kwamba
ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi.
Haleluya. Ni Paulo alikuwa anaongea kusema Paulo mwenyewe kabla hajaokoka, ndio kwa sababu alipookoka Paulo alikuwa akionekana kwenye makanisa, watu walikuwa wanakimbia kusema muuaji amekuja, huyu mtu alikuwa anatesa kanisa, watu wakayashikilia hayo. Watu wengine wakasema hivi, mimi kama ni kanisa ra hapo Iyunga mimi nahama, kama Paulo anakuja kuwa katikati yetu, huyu alivyokuwa anatesa kanisa. Lakini Paulo anasema hivi, ni neno la kuaminiwa kabisa kwamba Yesu alikuja kuokoa watenda dhambi. Unajua kuna watu wengine wanasikia mtu fulani amefukuzwa hapa, sasa hivi anasali sehemu fulani, wanaenda kule kusema kabisa, kwenda kuchochea kusema huyu mtu mliompokea ni mtu mbaya sana. Wewe uko sawa sawa na Mafarisayo, una mbinguni wewe, una mbingu wewe. Kazi yako wewe ni hiyo hiyo tu ya kutoa hatia kusema huyu hafai. Sawa sawa nao Mafarisayo, sawa sawa nao waandishi kusema huyu anapenda kuwa na watenda dhambi. Lakini Biblia imetufundisha wazi kwamba alikuja kwa ajili ya watenda dhambi. Akasema sikuja kwa wale ambao wana afya, wale walio wagonjwa nilikuja niweze kuwaganga, niweze kuwaponya. Amen. Amen. Kuna ndugu yako ndani ya familia, kweli ni mlevi, kweli ni mwizi, kweli ni mtu ambaye hafai. Unachotakiwa wewe ufanye, muhubirie neno kwa upendo, mfundishe neno la Mungu kwa upendo. Sio kwamba vile anakuwa kama wewe mnamtukana kabisa kwa sababu ya maisha anayoishi. Unatukana na watoto wake kabisa, wewe hata watoto kabisa unaona wana hatia, unamtukana kuhusu tabia za mama yake, kwamba wewe mtoto wa kahaba kwa sababu ya tabia ya mama yake.
Wewe umekuwa mtu wa kuhukumu, wa kujua hawa ni watenda dhambi kuliko kuwasaidia. Wewe ni sawa sawa na Wafarisayo, wewe ni sawa sawa na waandishi. Kwa upendo wafundishe neno la Mungu, kwa upendo wahubirie, kwa upendo uwafanye nao wao wanafunzi wa Yesu. Kwa upendo waoneshe kazi kubwa na thamani ya wokovu na kazi kubwa aliyofanya Yesu kwa ajili ya dhambi zao, nao waweze kupata wokovu. Sikiliza ndugu yangu, haijalishi watu wamesema nini kuhusu wewe, wakasema wewe haufai, ni mtenda dhambi wa mwisho. Alafu na wewe inawezekana hata na hiyo dhambi zinakutesa, unatamani na wewe uache maisha unaoishi hayo, unatamani kabisa kusema jamani, mimi haya maisha nimechoka nayo. Mara ngapi jamani niishi maisha ya kudanga tu, mpaka lini jamani niishi haya maisha ya kwamba hata mpaka mtu yote anajua kabisa mimi ni mtu anayetumia mambo ya waganga, ninaroga wenzangu, ninaharibu mpango ya wenzangu. Lakini sikiliza, siku ya leo Yesu yupo, anaweza akakusaidia. Ukimkubali, ukimpokea, anaweza akabadilisha maisha yako. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi uchaga wewe kujaribu vikashindikana. Inawezekana uchaga wewe kujiunga na kanisa, lakini ukakuta ndani ya siku kadhaa umerudi tena unaendelea na pombe, ukarudi tena unaendelea na yale maisha ambayo unajua kabisa sio hastahili, ambayo unajua kabisa kwa haya maisha siwezi kufika mbinguni. Lakini sikiliza ndugu yangu, na kualika siku ya leo kwamba tuende huko kwenye ufalme wa mbinguni, mpokee Yesu. Ana uwezo wa kuondoa dhambi zako zote, ana uwezo wa kukupa na wewe uwezo wa kushinda dhambi. Ukiwa peke yako kama ulivyo, ni ngumu sana. Unajaribu kabisa, unajitahidi, wiki inaweza kaenda, lakini wiki ya pili unajikuta umerudi kule kule. Lakini huyu Mungu huyu ana uwezo wa kuondoa hiyo dhambi na shauku ya dhambi. Utembee na Yesu, kwa sababu ulipoenda kanisani ulichokikuta ni kucheza korasi na kucheza na kwaya, ulichokikuta ni michango na kuwekwa kwenye madaftari. Haukupewa neno ikumarishe, imarishe mtu wa ndani. Akiimarika mtu wa ndani, na dhambi utaishinda. Lakini siku ya leo nimekuja na ujumbe huu kusema hivi: thamani ya wokovu. Mungu aliweka mkakati, akamtuma mwanaye, yeye akauawa, akafa pale msalabani na damu zikamwagika kwa ajili yako, mtu kama wewe. Wewe ambaye wanayosema ustahili, wanasema wewe hauna maendeleo maishani mwako kwa sababu wewe ni mlevi. Lakini anaweza akabadilisha historia yako, anaweza akabadilisha mwenendo wa maisha yako ukiwa umeshampokea. Ukipokea huyu Yesu na neno lake likijaa ndani yako, litakupa uwezo wa kushinda dhambi. Hapana, haujashindikana, kwa sababu Biblia inatuonesha wazi hakuna kinachoshindikana ndani ya Mungu. Hakuna kitu kinachoshindikana Mungu, hakuna kitu kinachomshindwa. Hawezi. Dhambi zinazokutesa wewe, mambo yanayokutesa wewe, dhambi zilizokushikilia wewe, sio kitu ambacho kinaweza kikamshinda Yesu. Hapana. Inawezekana makanisa waliona kabisa walishindikana. Inawezekana familia inasema kabisa wewe umeshindikana. Inawezekana dini ya kule na kule wanasema wote wameshindikana. Lakini dini zinazofanya kama ilivyokuwa ya Kiyahudi, ilikuwa imejaa Wafarisayo, ilikuwa imejaa waandishi, ni watu ambao walikuwa wanajihesabia haki, wanaona kabisa watu wengine wote ni watenda dhambi. Lakini mpaka Yesu mwenyewe akasema hawa hawa mnaosema watenda dhambi ndio nilikuja kwa ajili yao. Na mimi nimekuja na ujumbe huyu kwamba wewe wanayekuita mtenda dhambi, Yesu alikuja kwa ajili yako. Anaweza akajenga maisha, anaweza akatengeneza maisha yako, anaweza akabadilisha maisha yako. Unachotakiwa ufanye ni kumwamini huyu Yesu huyu kwamba mimi nilivyo na ulevi huu, mimi nilivyo na maisha yangu asiyofaa, mimi nilivyo kwa vile ninawanga kabisa, lakini hata sielewi, najikuta tu usiku ukafika, sijui kinachonitoa pale, na najikuta na mimi nakuwa mchawi. Huyu Mungu ana uwezo wa kuvunja hizo nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuja kwa ajili yako. Haijalishi watu unajua watu wameshakupa majina. Inawezekana hata watoto wako imekuwa shida hata kuolewa kwa sababu ya mwenendo wa maisha yako. Kwamba hivi kwenye familia haifai kabisa. Yeye ni familia ya walevi kabisa. Unataka kuolewa na watu wa wapi?
Wale ni malaya kabisa. Unajua kuna mikoa fulani, mtu akisema nimeoa kwenye mkoa fulani, watu wanaanza hata kukuona kabisa wewe mke wako hafai. Kitu ambacho hakimuhusu kwa sababu ya historia yasema anakotokea. Watu wengine wanasema ikiwa kabila fulani wale ukioa kule we mume ukifanikiwa utauawa. Kwa hiyo mambo anakuhusu mpaka watu wanakuta watu wanapewa hatia vitu ambavyo haviwahusu. Simply kuna mtu alichagua azaliwe akiwa kabila fulani. Amen.
Amen.
Ndani ya dini tumesema kabisa, ndani ya Agano Jipya kumetengenezwa dini. Kwenye huko dini ndo kuna Wafarisayo na waandishi, wanaona kabisa watu ni watenda dhambi, hawafai. Hawafai kabisa. Wanaona kabisa Yesu anatakiwa wasogelee hao watu, kwa sababu wao wanaona kabisa wao ndio wenye haki, wanatakiwa Yesu awe nao tu. Lakini Yesu anasema hapana, sikuja kwa ajili yenu ambayo yenyewe wenye haki. Hapana, nilikuja kwa ajili ya hao watenda dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu alikuja kwa ajili yako. Inawezekana miaka yote you've been acting, playing church, umekuwa mtu anaigiza mambo ya kanisani, lakini ndani yako unajua kabisa wewe ndani yako umejawa na dhambi kabisa, ambayo unajua kabisa ukifa leo hata mbingu au mbinguni haufiki kabisa. Lakini kwa vile ndio mtindo wa maisha, umekuwa mtu anajua kuigiza mambo ya kikanisani, mpaka watu wanasema kabisa mtumishi, mtumishi, lakini unajua kabisa wewe hauendi kokote. Sikiliza, Yesu alikuja kwa ajili yako. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Siku ya leo chukua maamuzi. Useme nimesikia hili neno. Haijalishi na miaka mingapi, inawezekana hata na cheo unacho kanisani, inawezekana kanisani uchaga kujaribu vikashindikana, mpaka ukachagua kanisa ambalo linaruhusu, maybe linakuruhusu na wewe kulewa. Wakati Biblia inasema na wao wanayolewa walevi hawatorithi ufalme wa mbinguni. Lakini ukasema bora nitafute hiyo kanisa ambayo inasema walevi tunaenda hivyo hivyo. Kuna watu wengine sio kwamba vile sema anako sala alikuwa anataka, aliona kabisa mtindo wake maisha umeshindikana, ngoja niende kwenye kanisa lao inaendana na maisha yangu. Lakini unajua kabisa Biblia inasema hivi, na walevi hawatorithi ufalme wa mbinguni. Sasa unatakiwa ufanyaje? Mtafute Yesu, uokoke. Haijalishi una miaka mingapi, haijalishi una cheo gani kanisani. Inawezekana hujawahi kuingia kanisani. Okoka siku ya leo, mtumishi wa Bwana.
Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, na nikupe kitu kimoja cha muhimu sana na kitakusaidia. Maisha ya mwanadamu siku zote yamejikita kwenye maamuzi. Unao uwezo wa kuamua hata sasa, na usipoamua katika maisha yako hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilika. Amua leo kuishi maisha ya kumtumikia Mungu. Kitu cha pili, haijalishi historia yako imekaaje, haijalishi mambo yako yaliyopita na sasa unaendeleaje, lakini bado unayo nafasi mbele za Mungu. Wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kizuri, mimi huwa naongea nakwambia kwamba ikiwa ulikosea wakati uliopita na Mungu ameendelea kukupa uhai wakati huu, basi unao nafasi ya kutengeneza na Mungu, basi unao nafasi ya kuweka vizuri maisha na Mungu ili uweze kuwa mrithi wa uzima wa milele. Kitu cha tatu, inawezekana kuokoka hata sasa, na Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Mungu anasema hivi, hatamani mtu yoyote aweze kuangamia, bali watu wote wafikirie toba. Hatamani. Jehanamu iliwekewa kwa ajili ya shetani, sio kwa ajili yako. Na Mungu anakupenda sana na anatamani uweze kuokoka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yamkini hujaokoka, ni kushauri hichi kitu kizuri, unaweza ukaokoka sasa. Waendee watu waliookoka vizuri, wanaomjua Mungu vizuri, waambie nimesikia injili redioni na mimi ninatamani kuokoka, nisaidieni. Watakusaidia uweze kuokoka. Okoka leo, okoka leo. Neema bado ipo na wokovu ni bure, hakuna gharama yoyote ambayo unatakiwa kuilipa. Wokovu ni bure, Yesu alishalipa yote msalabani. Lakini Mungu awabariki sana wale ambao mnaendelea kuokoka. Tumekuwa na watu wengi wanaoendelea kutupigia simu, kututumia meseji. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe umeokoka wiki iliyopita, umeokoka tulipoanza masomo haya.
Endelea kukaza buti, hakikisha unafika mbinguni. Endelea kujifunza, endelea kumtafuta Mungu, endelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Naamini siku moja utafika mbinguni. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe pia katika ibada zetu. Sisi tunatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, tuko chini ya mchungaji Vinak Amnoni Mwakitaru, Ilomba, njia panda ya kwenda VETA. Ibada zetu ni kila Jumatano kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana, na siku ya Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 kamili jioni. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho haya katika channel yetu ya YouTube, Ufunuo wa Neno la Mungu. Yamkini umemiss kipindi kilichopita, vipindi vilivyopita, tembelea huko uendelee kujifunza. Endelea kujifunza huko. Una swali lolote tutafute, kuna kitu chochote kinakusumbua tutafute, unatamani kuokoka tutafute. Mungu ametuita kwa ajili ya kazi hiyo, na Mungu hivi hivi ndivyo anavyosema. Hawawezi, kama tulivyosema, hawezi kushuka yeye kuja kukuzungumza na wewe, lakini anatumia watu. Mawasiliano yetu ni 0762497231, 0762497231. Namba nyingine ni 0625865864, 0625865864. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutakie wiki inayoanza kesho Jumatatu mpaka Jumapili tutakapokutana tena, yenye baraka tele tele tele. Usisahau kumwabudu Mungu. Amen.